Chama cha Mapinduzi kimesema hotuba iliyotolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipozungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam ameonyesha kina cha uelewa alionao, ukomavu na uungwana wake kisiasa. Pia CCM kimeitaja hotuba hiyo imeshiba uzalendo, historia na yenye kuhimiza haja na nia ya kuendeleza dhima ya umoja wa kitaifa. Hayo yameelezwa na katibu wa kamati maalum ya NEC Zanzibar, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, Comrade Hamis Mbeto Hamis, aliyeitaja hotuba hiyo kuwa imeweka msimamo thabiti wa kulinda uhuru, amani na utulivu. Mbeto alisema matamshi ya Rais ya Dr. Samia Suluhu Hassan yamewataka viongozi wa madhehebu za dini kuacha kuingilia medali za siasa na kuipangia hatima serikali na kusisitiza kuwa Tanzania haina dini bali wananchi wake ndio wenye imani za dini. Kiongozi huyo alisema hotuba hiyo ya rais licha ya kuwa ni ya kizalendo imetoboa ukweli unaowataka Watanzania wote kujiona wako sawa mbele ya katiba na kuwataka waendelee kuishi bila chuki, hasama au ubaguzi. Rais Dr. Samia ameitoa hotuba inayohimiza shime ya umoja, uzalendo na upendo kwa taifa. Amewataka viongozi wa dini waendelee kuwalea kiroho waumini wao bila ishara ya kulivuruga taifa, alisema Mbeto. Aidha, mwenezi huyo alisema rais alihimiza ipo haja ya watu kutofautiana, kwani njia pekee kupata mwafaka ni kukaa pamoja mezani, kujadiliana, kuzungumza, hatimaye kupata suluhisho. Kila jambo gumu katika chini ya jua yoyote linazungumzika mezani. Rais Dr. Samia hilo ameliweka bayana na kusisitiza hata marekebisho ya katiba mpya yanawezekana na kufikia tamati, alieleza Mbeto. Pia katibu huyo mwenezi alitaja nia ya serikali ya CCM si kupendelea upande wowote wa madhehebu za dini au vyama vya kisiasa. Badala yake aliwataka Watanzania wote kuheshimu sheria za nchi. Mbeto alisema ana hakika hotuba ya Rais Samia imefungua ukurasa mpya ambao utawaweka Watanzania wote mahali pamoja kama ilivyo utamaduni, mila na desturi ya Watanzania. Rais Dr. Samia ameonyesha ushupavu na ujasiri akiwa ndiye mkuu wa nchi. Pia ametumia muda wake kuyaeleza mataifa rafiki mipaka yao wakiwa washikadau wa maendeleo bila kuingilia uhuru wa taifa letu, alisema Mbeto. Hii ni Rada Online TV Pemba.